Majadiliano ya muungano baina ya Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga ilianza hata kabla ya Ruto kutaja baraza lake la mawaziri. Kwa mujibu wa chapisho la jarida ya Daily Nation, ufichuzi wadhihirisha watu wenye mvuto tajika walihusika pakubwa katika makubaliano ya William Ruto na Raila Odinga iliyoishia katika uteuzi wa viongozi wa upinzani serikalini. Vyanzo vya kuaminika zinaarifu kuwa mikutano mingi ilifanyika usiku katika mkahawa mmoja mtaa wa Karen unaomilikiwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju. Ni katika mikutano hii Raila Odinga aliwakilishwa na wadani wake akiwepo kakaye Oburu Odinga, Raphael Tuju na kiraja wa wachache katika mbunge la kitaifa Junet Mohamed. Upande wa serikali uliwakilishwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na mwenzake wa seneti Aaron Cheruiyot. Inabainika pia Jeremiah Kioni na Kalonzo walihudhuria pia. Ufichuzi huu umeacha maswali mingi ikiwemo huenda serikali ilitumia maandamano ya vijana wa Gen Z kama Azazeli ama ukipenda scapegoat ili kutimiza maafikiano yao na upinzani. Swali la pili, naibu rais alikuwa na taarifa yoyote kuhusu mikutano hii? Na la mwisho likiwa kama Uhuru alichangia ikizingatiwa kuwepo kwa wadani wake wa karibu katika mikutano hii.